Kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe ninayo mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa KMC dhidi yao na Yanga. Yapo mengi, lakini kwa sababu ya muda basi utayafahamu 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza na Ali Kamwe ameweza kuweza kuyaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na mimi kazi yangu ni kuweza kuyasoma na kuweza kuyaleta kwako ama kuweza kukufahamisha kwamba naweza kusema mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi ndio ambao wanatamba huko mtaani ama ndio ambao mtaani wanasumbua kwa sababu ya matokeo ambao wameendelea kuweza kuyapata. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, naweza kukufahamisha mengi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Mkaribishe bwana na rafiki yako, mtu mwingine yote pia wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram peke yake. Andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima, na hapo tutaweza kupatana ama unaweza kupatana na mimi na tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Ali Kamwe big up ameandika mambo 10 na mimi nayasoma kwa hisani yake kama ambavyo ameweza kuweza kuyaandika mambo 10 niliyoyaona KMC dhidi ya Yanga. What a match! Jambo la kwanza kabisa hilo. Dakika 90 zilizoshiba, makocha wameshindana kwenye mbinu, wachezaji wameshindana kwenye ufundi. Ndivyo ambavyo imekuwa ama ndivyo ambavyo ilikuwa katika jambo la kwanza. Jambo la pili ni Cedric Kaze ambaye ametuonyesha sura yake ya pili kwenye mbinu zake, ujio wa Kaseke na Waziri Junior kwenye plani ya 442. Nafikiri ndio mfumo pekee ambao unachezwa kwa namba duniani, namba 1 mpaka namba 11. Alituonyesha mkoba wake wa mbinu una mengi ya kusubiri mbele ya KMC. Hakulenga burudani, alilenga matokeo na amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi na alama tatu muhimu kibindoni ambazo zimemfikisha katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Habibu Kondo kwenye jambo la tatu amekosa ushindi, lakini ametupa elimu kwenye mbinu zake. Akiwa na mpira alikuwa kwenye 442 Diamond, akautanua uwanja akakosa mipira, akikosa mipira anarudi kwenye 4141 akiziba njia katikati ya kiwanja. Ilikuwa burudani ya kuweza kuitazama vyema KMC katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, jiji la samaki, jiji la miamba. Hasani Kabunda kwenye jambo la nne, what a player, bonge la bao. First touch yake ilisema nia aliyokuwa nayo moyoni mbele ya ule mpira, ile movement ya beki wa kushoto wa KMC David Bryson ilimpa kigugumizi Shomari Kibwana na kutengeneza space nzuri kwa Kabunda kiseti wapi pa kuweza kuupiga ule mpira, ama alikuwa anasubiria tu kwamba ni wapi aweze kuweza kuelekezea, na alifanikiwa bao la kwanza kabisa akaiandikia KMC, lakini ana mipango ilikuwa matumizi, baadaye mambo yalikuja yakageuka. Waziri Junior kwenye jambo la tano hakuwa na performance bora kiwanjani, lakini alikuwa na maandalizi mazuri kiakili. Alitulia na kuisubiria nafasi yake ilipokuja, hakufanya makosa, akaiandikia bao la ushindi Yanga, ama kuweza kuitoa Yanga katika nafasi iliyokuwepo na kuweza kuipandisha mpaka nafasi ya pili. Yeye anasema kwamba yeye ndiye king wa CCM Kirumba, na mzungumzia Waziri Junior ambaye alikuwa amerejea kwa mara ya kwanza kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba tangu alivyoweza kusajiliwa ama tangu alivyoweza kununuliwa na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Yanga. Jambo la sita ni kuhusiana na Paul Peter ambaye naweza kusema kwamba Paul Peter na Hassani Kabunda walikuwa bora sana kwenye kuipress safu ya ulinzi ya Yanga.
Walikataa pasi ya kwanza ya mabeki kwenda kwa Mukoko na Fei, wakalazimisha Yanga kupiga mipira mirefu, huku wao wakinufaika na kimo cha Mugiraneza mbele ya mabeki wao, na anaweza kusema kwamba mbinu yao waliweza kuweza kufanikiwa. Yasini Mustafa katika jambo la saba, ukielewa mpira unaelewa kazi ya huyu beki wa kushoto wa Yanga. Mpaka sasa ni yeye na Faisal Salum Abdallah Feitoto ambao wanaonyesha kuelewa zaidi system ya Kaze, yani kile ambacho Cedric Kaze anakihitaji wanaonekana Yasini Mustafa, Faisal Salum Feitoto, kama somo wamelielewa hivi, na kama ni mtihani basi wamepata A, yani marks za juu kabisa, wamefaulu kwenye kile ambacho anakitaka bwana Cedric Kaze, kocha wa Yanga. Jambo la nane, nilifikiri sabu ya Lusajo ingekuja kwa kupunguza kiungo mmoja ambaye alikuwa ni Abdul Hilari na kuswichi kwenye 4-3-3, maanake ni kwamba kuweza kubadilisha mfumo, Kabunda na Paul Peter wakishambulia pembeni na Lusajo asimame kati, lakini haikuwa hivyo, ama ilikuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikifikiriwa ama kwenye mafikirio, na tuliweza kuona baadaye alikuja kuingia, lakini mambo hayakubadilika sana kwa upande wa KMC. Jambo la tisa ni sheria namba 12 kwenye zile sheria za mchezo wa mpira wa miguu ni fouls and misconduct. Yani kusukuma ni kosa. Sheria haikusema push aina gani, yani kusukuma mtu kwa aina gani, ni soft or hard, yani haijalishi kwamba umemsukuma mtu kiugumu ama ilikuwa ni ya kawaida. Kilichoelezewa ni tofauti ya adhabu ni kadi. Kwa tukio la Sapong, kila mwamuzi anaweza kuwa na tafasiri yake, lakini sheria iko pale pale imesimama, na sheria siku zote wanaambiwa kwamba inakata kote kote. Na jambo la 10 kwenye yale yote 10 ambayo yameweza kuweza kujitokeza ni kuhusiana na Faridi Musa, tena anarudi, bado hajafika kwenye piki yake. Kasi yake inachangamsha sana mstari wa ushambuliaji wa Yanga. Bado sijamuelewa Sapong kwa kimo chake. Alinishangaza kuona mipira mingi ya vichwa akicheza Lusajo na sio yeye. La nyongeza ni moja lao moja la sawa la Rose Muhando. Yalikuwa ni mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa KMC dhidi ya Yanga ama dhidi ya mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans, na naweza kuweza kukufahamisha mengi yalijitokeza, lakini 10 ambayo tumeweza kupendelea kukuletea, na hii ni kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Unaweza kumfuata kwenye Instagram yake, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeweza kuweza kuitamka, ili kuendelea kuweza kufahamu ama kupatiwa madini mengi zaidi kupitia kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva. Twitter na Instagram ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili.